Kobujoi katika eneo bunge la Aldai kwenye kaunti ya Nandi wameeleza kuimarika kwa shughuli za kibiashara pamoja na nafasi za ajira kwenye eneo hilo kufuatia ufunguzi wa chuo kikuu cha Kaimosi Bewa la Kobujoi ambalo tayari limeanza kuwapokea wanafunzi baada ya kufunguliwa mwishoni mwa mwaka 2025. Wakizungumza baada ya mkutano wa pamoja na wasimamizi wa chuo pamoja na wanafunzi wenyeji au wenyeji hao wakiongozwa na Kennedy Korir, wametaja kwamba kwa muda mrefu eneo hilo halijawa na taasisi ya elimu ya juu, wakiongeza kuwa tayari manufaa ya ujio wa chuo hicho yameanza kushuhudiwa. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kaimosi Profesa Peter Mwita amesifia ushirikiano uliopo kati ya chuo na jamii, huku akielezea mipango ya kuimarisha bewa hilo la Kobujoi ili kutoa nafasi zaidi za elimu kwa wakazi.
Wakati hii chuo ilifika, kama sisi wanabiashara ya town Kobujoi, kama mimi ni vice chairman ya town ya Kobujoi, si tumefurahia sana kwa sababu tunaona ya kwamba kwa hao watoto wenye wako wamekuja kuongeza uchumi ya town ya Kobujoi.
This community embraces this university very well. We want in a special way to assure Kaimosi Friends University that as community we shall cooperate very well in terms of provision of basics, firewood, food, accommodation, security is fully assured.
We have been working very well with the community around since we started this campus, which is expected to grow to a full-fledged university in the near future. We have gotten a lot of support from the community around, and today, as you can see, we have had donations of 2 fashions, which means very soon my students are going to enjoy white tea.